Mimi sikwenda kiuni kumkamata, mimi nimeenda kisheria, nimeenda na watu wanaosimamia sheria, ina maana ni polisi. Kwa sababu nakumbuka mwaka 2015 mimi ilinikosti kitu kama hichi, mimi ndo nilikuwa niko ndani ya sheria, mimi ndo nilikuwa nimedhulumiwa, mimi ndo nilikuwa nimepolwa simu, lakini kwa tukio ambalo nimelifanya nikamchenjia yule dogo ambaye alinipola simu, nakumbuka Kigamboni ile. Tukamkamata tukamchenjia sana nini, tukampiga afu tuka naye barabarani huku sijui kutoka Kigamboni mpaka Manzese. Mwisho wa siku mimi ndo nikaonekana na tatizo. Ushaona bwana, nikakaa, nakumbuka nilikaa siku nzima, nililala usiku mmoja. Kwa hiyo sasa hivi nimejifunza, naijua sheria vizuri. Hata nilivyofika tu Bongo, kabla hata kwenda kumfanyia yule jamaa tukio lolote, nilifuata watu wa sheria nikauliza, bwana mimi nina hiki, kuna hiki, kuna hiki. Ushaona bwana. Kwa hiyo mimi mpaka naenda airport pale, mimi tayari nina kila kitu nimeshakifanya. Mpaka kwenye ndege nimepiga simu shirika la ndege ambalo wanasafiri, ndo nikapewa time yake ya kusafiri, nikapewa na siku yake ya kusafiri pasipo yeye kujua kitu. Kwa mimi mpaka naenda pale niko kisheria. Sasa leo naambiwa nimepola simu. Kwa hiyo mimi nimeenda na polisi kupola simu. Kwa hiyo polisi nao wanahusika.
Dola 500 ndio unakuja kunifanyia hivi, mimi naondoka.
Makavaka huyo ndo anamwambia.
Makavaka ndio anamwambia hivi.
Eh.
Akamwambia mimi usiniambie chochote, tukaingizwa kwenye gari. Nikawa namwambia Madee, mimi mama yake, muache mwenzako afanye safari, mtoto wake mgonjwa.
Mm.
Anasema mama, mimi sikubali mpaka anipe hela yangu. Huyu anaishi Sweden. Akiishi Sweden mimi nitapata wapi hiyo hela? Na mimi nimeshakuja Bongo.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa mimi mama yake, acha mimi nitamaliza.
Ina maana utamaliza au? Ulimwambia kwamba utamaliza?
Nikamwambia mimi ninayo, kwani unamdai shilingi ngapi?
Ehe.
Hiyo dola 500 sana shilingi ngapi?
Milioni 1.
Akanambia sana milioni 1. Nikamwambia basi mimi iko nyumbani, mwache mwenzio aondoke.
Mm.
Akasema mimi siondoki mpaka nipate hela yake. Wakati huo mimi nimeshika simu yangu.
Ehe.
Madee akaninyang'anya ile simu.
Acha.
Akawapa wale maskari.
Mhm.
Nikamwambia sasa mbona na simu mnaninyang'anya? Wakasema lazima mpaka tufike nyumbani kwako, ukitupa hiyo hela ndio tutakupa hiyo simu.
Hii wala sijakataa. Yaani issue ni kwamba hela yangu pale ilikuwa haipo. Mwamba anataka kusafiri, hela hana. Hela ipo kwa mama yake. Ushaona bwana, mama yake ana hela ambayo haitoshelezi. Nikamwambia bwana, hiyo hela naenda kupewa huko haitoshelezi, napataje hela yangu nyingine? Wewe unaondoka. Wewe mama atakupa, nikamwambia mama atanipa nini? Mbona simu yangu ilikuwa upokei? Alafu kikubwa ambacho kimemcost yule mwana ni dharau. Mimi katika vitu ambavyo nilikuwa sivipendi au vitu sivipendi kwenye maisha yangu ni mtu kuniletea dharau, haswa nikiwa najua niko kwenye msimamo, nipo kwenye haki yangu. So mimi nimedharaulika, nimedharauliwa kule kwa sababu ni kwao. Huku kwangu huna kitu.
Ninamwambia Madee, hayo sio maisha. Umeona wewe umeondoka kwenda kwa mwana, kwenda kutafuta maisha.
Mm.
Lakini umefika kutafuta maisha, mmepanga na mwenzio wamekusaidia.
Mm.
Kwanza hiyo shooting yenyewe ilikuwa ni dola 2000.
Mm.
Wenzako wakakuonea imani wakakufanyia dola 500.
Mm.
Na hapo hapo akakulipia taxi, akakulipia mwanangu, lakini kitendo ulichomdhalilisha mwanangu, kwa kweli mimi mzazi imeniuma sana.
Mm.
Sikutegemea Madee kama mwanangu utamfanyia safari mpaka leo tunaongea mwanangu bado hajaondoka.
Huku kwangu najua nianzie wapi, lakini kule kwenye nchi ya watu sijui sheria yoyote. Sijui naanzia wapi. Lugha yenyewe wanatumia Kiswidi, hawaongei lugha nyingine yoyote kwenye serikali yao, ofisi yoyote unayoingia. Kwa hiyo sasa mimi nikawa naona hapa mimi siwezi tena kufanya kitu chochote zaidi ya kurudi nyumbani. Ghafla sinamuona mchizi yuko Bongo, mimi niko zangu kwenye mato yangu namuona yuko Bongo, nikasema mimi nikirudi nitamkuta. Nikapiga simu, bwana ndugu yangu namba fulani kapoteza tarehe yake kusafiri, anaulizia lini. Nilipoambiwa ile tarehe, wala sikuwa na wasiwasi, nikaendelea tu kula manyoka yangu mbele mbele. Niliporudi nikamwambia bwana hivi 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 hivi. Sasa pale kilichotokea ni kwamba mwana hela zilikuwa hana. Hela tukachukua kwa mama yake.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nikawa nimemhesabia zile 10, nikawa nimemhesabia, nikawa nimempa.
Ndio, ikawa 10. Yes.
Akasema haya, akaziandika pale, akatia saini tayari. Nikamwambia sasa na simu yangu. Akaniambia na simu mimi sikupi mpaka hizo dola 300 zingine namdai mwanao.
Ah.
Na mimi kingine ambacho nilikuwa nataka mwana asisafiri, kwa sababu hata yeye kanistopisha mimi safari yangu kule. Mimi imebidi nilipe tiketi mara mbili kutoka Belgium kwenda Barcelona. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni haki, wala sijutii hata kidogo. Sema tu mama alivyoongea pale najua kapangwa, na waliompanga Nadhani wao walikuwa wana faida na ile mama kuongea, na waliowapanga wote nawajua, kwa sababu ile simu nilivyoichukua mimi sikuna message mule ninazo. Mimi nimekabidhiwa simu na wao wenyewe pale pale. Wametoa line yao nini? Sasa mwizi gani anatoa line? Mwizi anakimbia nao anaenda kutoa line mbele anatupa. Umeshaona bwana? Kwa hiyo yule mama alipangwa ili iwe hivyo, lakini it's okay, mwisho wa siku tukipata time ili swala nitaliongelea vizuri zote, mpaka mimi nimepigiwa mpaka simu na polisi.